Kwanza natoa shukrani kubwa sana kwa serikali ya Tanzania kushirikiana na sisi kama shirika la Umoja wa Mataifa katika mchakato huu wote wa kuanzisha hati fungani Tanzania. Shukrani za pekee ni kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuridhia na kutoa maagizo kwamba hati fungani zianze kutumika Tanzania kwa ajili ya kugharimia miradi ya maendeleo. Cha pili ni kwamba UNCDF kama shirika la mitaji ya maendeleo na yenye utaalamu ya masuala ya fedha, tumesaidia mchakato mzima wa hii Tanga Bond au Tanga Kijani Bond ambayo leo Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Mpango amezindua rasmi kwamba iende sokoni. Kwa hiyo tumeshirikiana na wadau wengine hapa kutoka kwenye private sector, kutoka kwenye taasisi nyingine nyingi za serikali. Na kingine kikubwa I think siku ya leo ni maagizo yaliyotolewa hapa leo na Mheshimiwa Makamu wa Rais kwamba kuanzia sasa hivi ameagizia Wizara ya TAMISEMI pamoja na TR Hazina, Ofisi ya Msajili wa Hazina, kwamba kuanzia sasa hivi waanze kuangalia utaratibu wa hati fungani kutumika na taasisi kwa ajili ya kugharimia miradi ambayo ni ya maendeleo. Kilichofanyika hapa leo, impact ni kubwa sana kwenye jamii, kwa sababu hii ndio namna mpya au namna mbadala ya kufinance maendeleo. Kwa hiyo impact ni kubwa. Ukitumia hati fungani unaweza kugharimia miradi ya kilimo, miradi ya afya, miradi ya miundombinu na miradi mingine yote ambayo inasaidia wananchi kila siku. Kwa hiyo ndio impact kubwa ya kilichotokea.
Hi everyone, my name is Sandy Okoth. I'm a capital market specialist with FSD Africa. FSD Africa is a specialist development agency, and we were part of this process where we provided technical assistance towards the Green Bond framework, and also we provided technical assistance towards the second party opinion for this bond. Of course, we are very happy about the launch, and this signifies a very critical move by a subnational where a subnational has brought a green bond to market. And this is very critical in terms of it provides a national alternative for financing national projects, which are very critical for human development and also environmental protection. So we are very pleased with the issuance of the Tanga UWASA Water Infrastructure Green Bond. And we see it playing a very critical role in terms of alleviating the lives of the people of Tanga. They'll now have access to clean water, and they're also going to have access to proper sanitation. And this does not only go towards water. And so this bond has aspects of environmental protection. So we are hoping that the whole ecosystem for water provision in Tanga is going to be catered for with this bond. And also very important is the fact that other subnationals can now come to market, through instruments like green bonds and attract both the local investors with local currency tranches, and also attract international investors with the hard currency tranches. So it brings in a very good mix of investment, and there's quite a huge support in Tanzania, which we are very proud of. Right from the top, we've seen support from the government, we've seen support from the Capital Markets Authority, we've seen support from the private sector, and this is what we need for this innovative financing solutions to thrive in a market like Tanzania. So in order for this to succeed, I think we still need to bring on board a lot of demonstration transactions. I think from today's meeting, we've had, other five subnationals have actually been tasked to sit together and think about their infrastructure projects and how they can come to market for issuances of green bonds. I also think there's going to be need for a lot of sensitization through capacity building and training for everyone to understand, what are these green bonds and what can they do and what are the impacts that can be generated by issuing green bonds to support infrastructure development.